Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo kwa kweli ni ya moto kweli kweli. Ni bonge moja la update. Kuna mikasa imekuwa ikiendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na mwanadada au mwanamama, naweza kusema hivyo, unamzungumzia Zari the Boss Lady, mwanadada Zarina Hassan kutokea pande za UG, Uganda 254 nadhani au 256 something like that, lakini namzungumzia mwanadada ambaye makazi yake yako kule South Africa sana sana, boss lady huyu hapa. So kitu ambacho kimehappen bwana, kulikuwa kuna hizi tofauti au maneno ambayo yalikuwa yakiendelea. Kuna baadhi ya comment ambazo watu walikuwa wanamzungumzia Wema, lakini walikuwa wanamhusisha na Zari. Na Zari naye pia uwaga alikuwa anatoa maono yake au mtazamo wake kuhusiana na hizo comment, ambapo ni vitu ambavyo vimekuwa vikimkera sana Wema. Hii ilianzia kwenye ile issue ya Wema kutangaza kwamba Manunu amepotea, namzungumzia yule mbwa wa Wema kupotea. Alafu huku kuna mtu alienda kumtagi Zari akasema kwamba huku Bongo kuna mbwa amepotea wa Wema anaitwa Manunu, huko mmemwona. Then Zari akaja akazungumzia hilo swala na kusema kwamba hizo ni kiki, mbwa amemfungia ndani, kitu ambacho kilimkera kweli kweli Wema Sepetu. Sasa hilo balaa halikuishia hapo, limeendelea mpaka sasa hivi ambapo kuna issue sasa hivi inaendelea. Kwa mfano kuna kama posti mbili hivi zimesambaa sana mitandaoni, ambapo posti hizi bwana zinahusiana na hawa wadada wawili ambao wote ni ex girlfriends wa Diamond Platnumz. Na ukizingatia sasa hivi bwana, kuna picha pia zimesambaa zikimuonyesha Zari akiwa na Diamond Platnumz. Ni walikuwa nadhani wanafuturu somehow huko South Africa, lakini picha zimevuja kweli kweli na zimeleta maneno mengi mitandaoni. So tukizungumzia hii issue kwa undani zaidi, kuna huyu mwanadada hapa anaitwa The Real Kathy underscore TZ. Yeye alikuja kuweka comment hapa akasema kwamba Zari, we mbwa wako hajapotea kama wa Wema? Akauliza, alafu akasema kwamba alafu Wema alikujibu vibaya boss lady. Huyu alikuja hapa kuanzisha chokochoko ndo zikaanzia hapa tena upya. Zari alijibu hii issue akamtagi huyu mwanadada The Real Cafe underscore TZ akasema kwamba it's Ramadhani na natoa msaada, akasema kwamba she could use some free food, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food she will be fine. Anasema kwamba yani ukamkandia kweli kweli Wema kusema kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na anahisi kama vile Wema anahitaji chakula, kwa sababu yeye Zari anatoa chakula cha bure kwa mwezi huu wa Ramadhani ambao umepita sasa hivi. By the way, Eid Mubarak. And then akasema kwamba Wema yeye Zari anagawa chakula cha bure kwa mwezi wa Ramadhani mzima, hivyo basi anaonekana kama vile Wema anahitaji chakula kwa sababu anahangaika na kiki na sasa hivi amekonda kichwa, amebaki kichwa tu. So hicho ndio kitu ambacho hapa aliandika Zari. Yani hili ni dongo ambalo limeenda live kabisa, live kabisa direct kwake Wema Sepetu. Sasa Wema hii kitu ameiona na imemkera. Naweza kusema hivyo kwamba hii kitu Wema yeye ameiona, ameisolola na ameisoma vizuri kabisa na imemkera kweli kweli, imemchefua kupitiliza. Hivyo basi Wema hakulifumbia ili swala macho, hakuiacha ipite, yani hakuilet it slide kama wazungu wanavyosemaga. So Wema yeye akaipalamia hii issue na akaizungumzia vizuri tu kwamba ni kitu ambacho yeye kimemkera. Kwa hivyo basi hakukiacha tu, hakunyamaza kimya kama the way Zari huaga sometimes akipelekwaga madongo kama hivi huaga anawajibu watu pale pale on the spot. So hicho ndo kitu pia ambacho Wema Sepetu na yeye pia amefanya. So Wema baada ya kuona hili bwana, na yeye pia akaja akaporomosha posti moja ndefu tu. Ameandika hapa kwa tahadhari nzuri kabisa, kwa heshima, hekima na taazima. Bibia Wema ameandika hivi: naomba niseme hivi, sipendi chokochoko, maana kunyaanye kuku akinyabata kaharisha. Sio kama maneno always yanaanziaga upande wa pili, but ilivyo ada Wema ndo anaonekanaga mwenye matatizo. Nimechoka cause ni mdomo mchafu ninao haswa, mdomo mchafu ninao haswa, but kuwa nuaga na muaga tu kukaa kimya, usinione mjinga basi. It's Eid at the end of the day, sitaki chokochoko. Alafu akasema kwamba ifike pointi niachwe jamani. Akasema kwa Kiingereza tena kwamba just wanted to address this na sitohitaji maoni ya mtu yoyote.
Mkadiskasi huko kwenye peji zenu na sitaki kuziona. Ninakuwa busy na idi yangu mie. Hope everyone has fun. Too much love from me to you. So huu ni ujumbe fulani hivi ambao WEMA yeye mwenyewe ameandika kistaarabu tu kwamba yeye hataki chokochoko. Sasa haijajulikana kwamba yote haya yametokea wapi hasa na kwa nini ZARI amekuwa akimdondoshea madongo hivi WEMA haswa, sababu ni nini? Lakini all in all inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa kuna kitu ambacho hawakipendi au hawapendani kwa namna moja au nyingine, lakini haijajulikana hasa sababu ya haya yote ni nini. So watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano huyu hapa anaitwa WEMA Series amesema kwamba anachozungumza WEMA ni kwamba ni kitu sahihi kabisa na ifikie mahali tusipangiane maisha, kila mtu aishi atakavyo. Alafu pia ushabiki maandazi wa kuchochea mambo pia unafanywa na mashabiki uachwe. Mfano kuna huyu anajiita ZARI Nation, yani kwenye posti zake zote ni ukosoaji wa WEMA, Hamisa na Tanasha. Sasa sijui analipwa au la, amesema hivyo. Hii ni fan page ya WEMA Sepetu imekuja kuandika hivyo. Huyu hapo mwingine anaitwa Luckman D Dali amesema kwamba chokochoko mchokoe pweza, manunu utomweza, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Debbie Charity amesema kwamba ZARI anakuaga mkorofi sana hasa akiwa karibu na DIAMOND. Bwana, ni kitu ambacho watu wengi sana wamekinotice kwamba bibi ZARI the Boss Lady akishakuwa na karibu na DIAMOND basi huaga anakuwa mkorofi. Kuna mtu hapa anaitwa Zuchu Twin amesema kwamba kaona picha. Huyu hapa mwingine anaitwa Mama B2 amesema kwamba WEMA wangu usimjibu ZARI, we mpige matukio kwa picha na DIAMOND tu utamuona anavyohangaika. So kila mtu amekuja hapa watu wengi sana wamekuja kukaa upande wa WEMA Sepetu, wanamuona kama vile WEMA Sepetu yuko innocent sana katika hii issue. Huyu hapa mmoja kati ya commentator au mtu ambaye ana comment sana na comment zake always zinakuwaga very fun. Na huyu hapa anaitwa Cox Wadayo. Cox Wadayo bwana amesema kwamba wanakuonea dada WEMA, hawajui sasa hivi wewe una nyumba yako Kijichi, wanajua bado unaishi kwa mama yako mdogo. Huyo ndo Cox Wadao, ni mmoja kati ya watu ambao huwaga wana comment sana frequently, na comment zake zote zinakuwaga ziko on point. So shout out kwake Cox Wadayo. Huyu hapa jamaa mwingine anaitwa Little Heaven amesema kwamba huyu tukinao amwache dada wetu, akafua akamalizia ka. Kuna mtu hapa anaitwa Keshi Tesi 2020 amesema kwamba kichwa boflo, kafie mbele huko. Huyu hapa mwingine anaitwa MC Mboneke amesema kwamba bwana, sisi tunaovaa suti tuwekewe ulinzi kwa siku ya leo. Huyu jamaa amekuja kuzungumzia mambo yake ya suti. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hizi issue choko choko kama the way WEMA mwenyewe anavyosema kati yake yeye na ZARI zinavyoendelea? Sababu ni nini? Weka maoni yako katika comment section unavyohisi, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Eid Mubarak.